Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Harfun alif, ummun mama, abun baba, arnabu sungura, ibhangu gumba, asadu simba, ananasu nanasi, udhunu sikio, arikatu kochi, aruzun mchele. Harfun bau, babu mlango, biiru kisima, baitu nyumba, basalatu maji, batatu bata burtukalatu chungwa, bintu mtoto kike, amiyatu mabega, bahari bahari. Harfun tau, harfun tau, tufahatu tunda, timsahu mamba, tajun taji, tinun telefonu simu, talatu mlima, televizioni TV, temitu mwanafunzi, khamrun tende. Harfun saun, tarabu mbea, thiabu nguo, talajatu friji, dukanu snake, zaurun gurudumu, sumu saumu, thimaru matunda, thaubu nguo, saljun barafu. Harfun jim, jarazarun karot, jarasu kengele, jawalu simu, jamalu ngamia, jidau ukuta, jabalu jabali, jabhatu paji la uso, jamusu nyati, jawrabu socks. Harfun he, amamatu njiwa, hizamu kanzu, rukibatu mkoba, hizamu farasi, halibu maziwa, hirbau buti, himar kuta, nafia fereji. Harfun khe, khaitun uzi, hasabu kowe, harufu kiboko, khiyaru kukamba, khabzu shavu, haimatun hema, khubzu mkate, khatamun pete, khudharun mboga za majani. Wala hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Almadatul fiqh, somo la fiqh. Matahara ni neno tahara, hiya fi'lun, nacho ni kitendo, ma la tasihu sala, haitasihi swala, illa biha, isipokuwa kwa huo utahara. Kaifa taftatihu sala, wapi pahali pa nia, fi qalbi, katika moyo. Kaifa taftatihu sala, vipi utafungua swala? Aftatihu bitakbir, nitafungua kwa kupiga takbir. Kaifa taftatihu sala, vipi utamaliza swala? Aftatimu bitaslim, nitamaliza kwa kupiga salamu. Kam furudhul wudhui, ni ngapi faradhi za udhu? Furudhul wudhui sittatu, faradhi za udhu ni sita. Al-awwalu, ya kwanza, an-niyatu, ni kutia nia. Athani, ya pili, ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Athalithu, ya tatu, ghaslul yadaini, ni kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na visukusuku vya mkono. Arabiu, ya nne, mashu ba'dhi ras, ni kupanguza baadhi ya kichwa. Alhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini, ni kuosha miguu miwili, ma'al ka'baini, pamoja na macho ya miguu. Asadisu, ya sita, atartib, ni kufuatanisha. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu talamidhu fil Madrasah الفوز الإسلامية في الفصل الأول. لقد وقفنا أمامكم لنلقي عليكم شيئا من الفقه. Welcome.
Thank you.
بسم الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Udhkur anwa'ul fardhi, taja sampuli za faradhi. Al-awwalu, ya kwanza, fi'lu salati al-maktubati waqtuha, kila swala na wakati wake. Athani, ya pili, taharatul badani, kutahirisha mwili. Athalithu, ya tatu, taharatul thiyab, kutahirisha nguo. Arrabiu, ya nne, alwudhu ila salati, udhu kwa ajili ya sala. Alkhamisu, ya tano, taharatul buq'ata, kutahirisha pahali pa kusalia. Alkhadisu, ya sita, istiqbalul qiblata, kuelekea qibla. Wa ala hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu talamidhu نحن تلاميذ في المدرسة الثاني الابتدائية، وقفنا أمامكم لنقرأ لكم المادة. ما أكبر ذنب, ni dhambi kubwa, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu? Jim, jawab. Ashirku, ni shirku. Ma huwa awwalu shay'in, ni kipi kitu cha kwanza? Khalaqa Allahu taala, amekiumba Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Awwalu shay'in, kitu cha kwanza, khalaqa Allahu taala, alichokiumba Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Alqalam, ni kalamu. Min ayi shay'in na'khudhu aqidatuna, wapi akida yetu? Jim, jawab. Min alquran, katika Quran, wa sunna, na sunna. Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Dua rukuu, dua ya kurukuu. Ni Mas'ud, kutoka kwa kijana cha Mas'ud radhiallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao wawili, annahu, kwamba yeye, samia nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema, ahadukum, pindi akirukuu mmoja wenu, faqala fi rukui, na akasema katika rukuu yake, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, thalatha marati, mara tatu, wa atamma rukuu, na itatimia rukuu yake, wadhalika adnahu, na hiyo inamtosheleza. Wa idha sajada, na anaposujudu mmoja wenu, faqala fi sujudi, na akasema katika sujudu yake, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, thalatha marati, mara tatu, tamma sujudu, na itatimia sujudu yake, wadhalika adnahu, na hiyo inamtosheleza. Mala Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Malladhi yubtilu lwudhua, ni mambo gani yanayovunja udhu? Alladhi yubtilu lwudhua, mambo yanayovunja udhu, khamsatun, ni matano. Al-awwalu, ya kwanza, khuruju shay'in, ni kutoka na kitu, min ahadi sabilaini, moja kati ya njia mbili. Athani, ya pili, zawali al-aqli, ni kurukwa na akili. Athalithu, ya tatu, annaumu, ni kulala. Arrabiu, ya nne, lamsul mar'ati al-ajnabi, ni kushika mwanamke wa kando. Alhamisu, ya tano, lamsul qubul au dubur, kugusa uke wa mbele au wa nyuma, bibatini kafi, kwa mujibu ya kiganja cha mkono. Shukran. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu talamidhu
نحن تلاميذ في فصل الثالث ابتدائية. هيا تفضل.
ما هو التوحيد؟
Huwa al-i'tiqadu, ni kuitakidi, bi anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu, rabbu kulli shay, ni mola wa kila kitu, wa annahu, na kwamba yeye, almustahiqu liibadati wahdahu, astahiki kuabudiwa peke yake, almutafarridu bi asmaihi, aliyepwekesha kwa majina yake, wa sifatihi, na sifa zake, wal amalu biha, na kuzitumikia.
كم ينقسم التوحيد وما هي؟
Yankasimu ila thalathati aqsam wa hiya nazo: al-awwalu, ya kwanza, tauhidu rububiyati, ni tauhidi ya umola. Athani, ya pili, tauhidu uluhiyati, ni tauhidi ya umungu. Athalithu, ya tatu, tauhidu lasmai wasifat, ni tauhidi ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake.
الهجائية وما هي؟
Yanqasimu ila kismaini wa hiya: al-awwalu, ya kwanza, hurufu al-qamariya, ni herufi za lamu al-qamariya, hurufu shamsiya, na herufi za lamu shamsiya.
كم حروف القمرية وكم حروف الشمسية؟
Hurufu al-qamariya, herufi za lamu al-qamariya, 14, ni 14. Wa hurufu shamsiya, na herufi za lamu shamsiya, 14, ni 14.
دعاء الوالدين.
Duaul walidaini,
Dua ya wazazi wawili.
Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Fayaghfiru liman yasha' wa yu'adhibu man yasha'. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahnu tullabu fi faslu rabi ibtidaiya. Hayya tafadhal. Mata amara nabiyu ashabahu bilhijrati ila al-Habash? Lini aliamrisha Mtume masahaba zake kugura kwenda Habash? Lamma raa nabiyu, alipoona Mtume, ma yalhaqu bi ashabihi, yanayotendeka kwa masahaba zake, min aladha, kutokamana na maudhi, wa anwa'il adhab, na sampuli za adhab. Amarahum bilhijrati ila al-Habash, akaamrisha Mtume kugura kwenda Habash.
Kam kana
Muhajirin,
ni ngapi idadi ya waliogura? Fahajara asharatun min ashabi, aligura wanaume 10 katika masahaba zake, wa khamsun niswa, na wanawake watano. Minhum, miongoni mwao, Uthman ibn Affan, na Uthman kijana cha Affan, zaujatuhu Ruqayya, na mke wake Ruqayya binti Rasul sallallahu alaihi wasallam, binti Mungu rehma na amani zimshukie yeye.
Man aslama
Aslama fi sanati al-khamis, silimu katika mwaka wa tano.
Fi sanati
Khamis, katika mwaka wa tano. Aslama rajulaini, walisilimu wanaume wawili, min kibari Quraish, katika kubwa ma Quraish, mashhurani, wanaojulikana, bilquwati washujaa, wenye nguvu na shujaa. Man huma, ni kina nani hao? Wahuma Hamza, nao ni Hamza amu nabii sallallahu alaihi wasallam, ami yake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Wa Umar, na Umar ibn Khattab, kijana cha Khattab, thani khulafai rashidin, apili katika
Wala
hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Itakayofuata nafikiri wiki iliyopita sawa, tulitoa nasaha hapa kuhusu swala. Sawa Yusuf, kuhusu masala ya nini? Swala. Tukasema kwamba swala ni moja katika nguzo za Kiislamu. Swala ni moja katika nguzo za nini? Za Kiislamu, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Elewana, man aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha ile swala ndio ameisimamisha nini? Dini. Wa man tarakaha faqad hadama dini. Sawa baisa, na mwenye kuacha swala ndio tayari ameivunja dini. Tukasikia nasaha kutoka kwa walimu mbalimbali kuhusu masala ya swala kwamba ni lazima ala kulli muslimin wa muslima. Sawa, amefaradhiwa Muislamu swala ngapi? Hamud, swala tano fil yawm. Umeelewana? Na ni ibada pekee ambayo Mtume alayhi salatu wasalam hakupewa duniani, alinyanyuliwa na Mola wake mpaka juu ya mbingu ya saba, akaenda akampa, anaenda akawape waja wangu hii. Sawa? Na Mtume alayhi salatu wasalam akaipokea kwa mikono miwili kutoka kwa Mola Rabbul Izza, akaja nayo mpaka kwa mtume wake, na mtume akaja akatufundisha sisi. Kisha baadaye mtume huyo huyo akaja akatuambia sallu kama raaitumuni usalli. Si maana ya kwamba tumeambia tuswali basi mtu ainuke ajiswalie vile atakavyo yeye. Swala, ibada ya swala ni muqayyad, imefungwa. Imefungwa kwa namna ya kwamba uswali vile anavyotaka Mungu kuswali. Lao utaamua uswali utakavyo wewe, basi swala yako itakuwa ni yenye kundwa kundwa, upigwe nao mwenyewe ya uso. Sawa? Na ndiposa Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa akiwafundisha maswahaba yake swala, aliswali juu ya mimbari. Wajua mimbari ya Mtume ilipokuwa ilikuwa mimbari ya mbao. Waweza kuswali juu ya mbao wewe? Kwa hivyo ilimbidi aswali kizikiziki ili watu wapate kufanya nini? Kumuona vile akiswali. Alipomaliza akamwambia, haya, sallu kama raaitumuni usalli, na nyinyi swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Utakaposwali utakavyo wewe, basi ujue swala yako itakuwa na mardudan la mahala laha min al-i'rab. Umeelewana? Na ibada zetu zote ni lazima tuzifanye kulingana na anavyotaka Mungu. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati liman lillahi rabbil. Zote hizo unazifanya special kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna dharura ya mtu kuacha swala. Sawa Captain, hakuna dharura ya mtu kuacha nini swala. Ukasema leo mimi si swali, una nini? Nadungika na miba katika kidole, si swali. Leo mimi si swali, una nini? Una homa. Mimi leo si swali, una nini? Na mafua. Hakuna udhuru wa mtu kuacha swala. Sawa? Mpaka hii swala ambayo tutaiswali hivi sasa ya hawa faslu khamis sadis sabi, tumeelewana, Ni swala ambayo inaswaliwa vitani. Swala ambayo inaswaliwa wapi? Vitani. Watu wanapokuwa katika jeshi wanapambana na maadui wa Mwenyezi Mungu, pia hawakupewa nafasi kwamba maadamu nyinyi mko kwenye vita basi leo mnasamehewa. Wanaendelea na vita na huku wanaendelea kuswali, ambayo inaitwa salatul khawf. Inaitwa salatul khawf. Kuna dharura zaidi ya hiyo? Huku mapanga yalia, au kwa kileo sisi tuseme mabomu yametakata, wewe uko kwenye swala utaweza Firdaus? Lakini Mwenyezi Mungu pia hakutoa nafasi. Waislamu wanapigana jihad na wengine wanaendelea na nini? Na swala, kuonyesha umuhimu wa nini? Wa swala, kwamba wewe leo umpata dharura kidogo na una mafua, una kichwa cha kuuma, ukafanya wewe si lolote si chochote, ukadharau masala ya nini? Adharau masala ya swala. Sasa leo tutaonyesha salatul khawf, masahaba ridwanillahi ta'ala alaihim, namna walipokuwa wakiswali na huku wako kwenye nini? Vita. Unaelewana? Imamu anaswalisha rakaa ya kwanza, anamaliza, anasoma sura nyingine ndefu kidogo, anamaliza akirukuu, atarukuu pamoja na maamuma, na ambao maamuma kunapatikana laini ngapi? Mbili. Zote laini mbili zitarukuu pamoja na maamuma, wataitadili pamoja na imamu kweli. Na baada ya kuitadili pamoja na imamu, imamu atakwenda sijda pamoja na safu ya mbele peke yake, sawa. Atakapokuinuka ndipo wale walioko nyuma. Kwa nini wale walioko nyuma wasisujudu pamoja na imamu? Kwa sababu wale wanaalinda nini? Wanaangalia nini? Wanaangalia maadui, sawa. Wale wanaangalia maadui wa Mwenyezi Mungu, wale ambao kwamba watakuja kuwashambulia. Imamu anaposimama tu, basi wale walioko laini ya nyuma na wao watapata nafasi ya kufanya nini? Ya kusujudu. Wakisha kusujudu na wao wakisha kumaliza sijda yao, wakishasimama watachenjiana. Wale wa mbele watakuja nyuma na wale wa nyuma watakuja wapi? Mbele. Imamu ataendelea na swala yake na mpaka watakapokumaliza, na tutaiona hivi sasa namna watakavyo iswali, kuonyesha hivi umuhimu wa swala, kwamba hakuna dharura yoyote ya mtu kuata nini, ya kuata swala. Shukran.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
تأمل قدرة الرحمن وانظر ومد الطرف في كل
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذ عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Shukran, jazakumullah khaira. Hiyo ndio salatul khawf, ndio salatul inayoswaliwa katika vita, sawa, ambapo huu ni ulimwengu wa kivita ambao umeenea vita za kila aina. Moja katika dalili za siku ya mwisho ya ulimwengu kumalizika, Mtume asema watukthiru lharaj, vita zitaenea ila mahala. Kwa hivyo ni lazima kila mumin aijue swala hii ya salatul khawf, sawa. Anytime aweza akaja akapambana na vizanga na vita, awe ajue namna ya kumwabudu Mola wake akiwa ndani ya kiwanja cha nini, cha maaraka. Haya, sasa nafikiri tumfika ule wakati muhimu wa kusikia swala ambalo lilikuwa likingojewa kwa hamu na ghamu, sawa, kama hiyo Lailatul Qadri, sawa, iliyokuwa ikisubiriwa kwa sababu al awakhir, na leo alhamdulillah imefika siku yake, tutalisikia swala lenyewe, na kama mlivyoahidiwa, ambaye atalipata basi atafutwa vumbi, tumeelewana, na ambaye atakosa basi pia vile vile liko vumbi lake ambalo alijua yeye mwenyewe, tumeelewana. Kwa hivyo nafikiri tumejiandaa pa kutosha, sio mustaidina. Haya basi, sasa tusikie swala kama hili kutoka kwa Ustadh Amina ambalo watu wengi walikuwa na hamu, hawajui ni swala la aina gani, ni swala la kutoka wapi, ni swala. Kwa hivyo kitu chochote kinataka subra. Tumesubiri na leo imefika wakati tutalisikia swala kama ile, sawa? Shukran.
Kuna mtoto atajitolea kwenye jibu hilo? Wengine, kuna mtoto atajitolea?
Salwa.
Salwa, haya, Salwa, tafadhali. Hebu msaidie huyo kaka aliye na mtoto.
Ndio.
Hawa wasailu tohara.
Shika, shika, shika. Wasail tahara. Haya.
الماء، الصابون،
Sabuni.
التراب، التراب.
Turabu.
Ma wasabuni wa kitanda.
Firdaus jaribu.
Ujaribu nani? Salwa. Salwa ndo amejaribu.
Maliza huyu. Double.
Haya,
Leo si mimi nakurua niliyoweka hapa.
ndo hapa Munira basi iseme full. Mama.
Ah, kubali huyu.
Haya.
Andikwa hizi kubwa.
Almau, asabun, aturab, atabgh.
Sikize kwa makini. Ma hiya alibadati allati la ya'lamu thawabuha illa Allah? Ma hiya alibadatu allati la ya'lamu thawabuha illa Allah? Ma hiya alibadatu allati la ya'lamu thawabuha illa Allah? La, ewe Firdausi sasa hiyo amvurunduka. Ma hiya alibadatu allati la ya'lamu, shasambaziwa wewe, la ya'lamu thawabuha illa Allah. Mungu asema watawawana ala albirri wattaqwa. Nyinyi tatizo lenu huwa munasaidiana ala alithmi waludwan. Sawa. Alibadatu allati la ya'lamu thawabuha illa Allah. Imran. Bismillah. As-sawm. Ma dalilu ala dhalika? Ma dalilu ala dhalika? Ala anna as-sawm ya'lamu thawabuha Allah jalla jalal. Ma dalilu ala dhalika? Ma yati bid-dalil min al-hadith? Ma ya'rifu al-hadith? Ma ya'rifu al-hadith? Majid, ta'rif? Ha? من يعرف الدليل من الحديث؟ ثم تصيح. Ile amefikisha nusu ya shari, nusu ya shari ameipata mla. Hadithi maarufu saa zote Fatma Abdullahi tuisoma. Haya. Somo jumla. Haya. Ikiwa haikupatikana nitaijibu mwenyewe. Sawa. Harufu ni hadithi fupi kama hiki kidole. Hadithi yenyewe fupi kama kama sababa hii. Sawa. Ndogo kabisa. Wahid, mtu afikirie hiyo hadithi. Ithnain. Captain, wajua? Hadithi fupi hata si mistari mitano ile ile andiko baoni ndefu ile. Ya tatu namaliza. Munira, aiwa. Munira. Hebu iseme. Sio sumu tasihu. Ni fupi kama hiyo sumu tasihu. Ni fupi kama sumu.
Hii hapa ninio yao. Yeye wagawanye na huyu. Sawa. Kidogo tu.
Haya Zuhura. Sasa umenyosha mkono wakati gani? Haya sema. Njoo hapa. Ngoja wewe mwake sema. Abasikia nyinyi na sivyo. Kaketi. Sio. Unajua? Ango. Hakuna kuambiana. Ni mja gani wa Allah ambaye ni mja gani wa Mwenyezi Mungu ambaye ataishi mpaka mwisho wa ulimwengu? Mja gani wa Mwenyezi Mungu ambaye ataishi
Mpaka mwisho wa ulimwengu? Mja haijulikani ni malaika na ni mja katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, viumbe miongoni mwa kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Yupi huyo? Haya, ngoja hapa, nyamaze. Keti. Haya, tunyamaze. Mahmud, keti chini, keti. Haya, tusikie kiumbe ambaye ataishi mpaka mwisho wa ulimwengu.
Shaitan.
Nani?
Ashaitan.
Kwa sauti.
Ashaitan.
Ash-shaytan amepata? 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 Maji amepata? Iblis mal'un laanatullahi alayhi, ndiye.
Ndivyo hivyo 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 sio. Ah, sawa.
Sawa, takupa baadaye.
Amemsikia basi.
Sawa. Huyo alikuwa nani? Iblis. Haya, bas uskut. Iblis ndiye ambaye atakayekaa. Nyamaze. Uskut. Alimwambia, alimuomba Mola wake direct, moja kwa moja, sawa? Akamwambia, Rabbi, ewe Mola, andhirni, nipe muda nikakae duniani ila yaumi yubathun, mpaka siku ya kufanyaje? Mpaka siku ya mwisho, yauma yubathun, siku ya kufufuliwa, sio Hasan? Siku ya Kiyama. Yuamuomba Mola wake ampe muda ende akaishi duniani awapoteze waja ila yaumi yubathun, mpaka siku ya kufufuliwa. Mungu alimwambia nitampa Israeli. Alimwambia fa innaka minal munzarin, tushakutakabalia, sawa. Utakaa duniani ukae upoteze waja katika waja wangu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anawataka na aswawa. Nani atajaribu hilo? Wakati gani Jibril tunampata katika ulimwengu huu? Ahmudu, mwezi gani tunampata Jibril tena katika ulimwengu? Anakuja kututembelea mwezi gani? Hasan, Ramadhani. Umeelewa? Anatutembelea katika mwezi wa Ramadhani siku gani? Asia, hujui? Ajua. Jamila, katika siku ya tajibu ile, katika siku ya Lailatul Qadri. Anatutembelea mwezi wa Ramadhani katika siku ya Lailatul Qadri. Tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli salamun hiya. Bas akimaliza kazi yake hiyo anarudi zake tukiwa hai mpaka mwakani. Lakini rafiki yetu Malakul Maut anatutembelea kila leo. Hivi sasa kwa Palestina, tusikia Misinga huko anapotogota, unaelewana? Akitoka huko na yani ni yuko kazini mpaka siku ya mwisho. Tumefahamiana. Lakini malaika wengine ambao pia nao wako kazini, lakini kazi yake si ngumu kama kazi ya Malakul Maut. Tumeelewana? Sawa. Haya alikuwa ni masuala kidogo ya chamsha bongo kidogo, ili tupate kujua ni kitu gani ambacho kwamba kinaendelea. Kwa haya mengi na machache, inshallah nafikiri tunatoa shukrani, sawa, kwa jawabu zenu mlizojibu na asila zilizoulizwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, Mwenyezi Mungu atupe fahamu njema kama alivyowapa mitume wake alayhi salatu wasalam. Tumefahamiana. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana lima nurid, Allahumma sahhil lana lima nurid, Allahumma sahhil lana lima nurid, wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma jammilna bil afiyati was salama, ووفقنا بالتقوى والاستقامة, ووفقنا من موجبات الندامة الحال والمال والمآل, إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا.